Ukaandikwa upya. Nataka Bwana aandike habari mpya juu ya maisha yetu katika jina la Yesu. Ziandikwe habari mpya juu ya maisha yetu katika jina la Yesu. Hebu sema habari mpya ziandikwe. Na zinaandikwa hivi kuanzia leo. Amri Dario mwenyewe anatangaza, anasema kuanzia leo na siku zote zinazokuja huko mbele, Mungu wa Danieli huyo ndiye akaabudiwe peke yake. Saa inafika nyumba yako itamwabudu Mungu wa kweli. Saa imefika ukoo wako utamwabudu Mungu wa kweli. Saa imefika nchi yako itamwabudu Mungu wa kweli. Nasema Mungu wa kweli, nasema Mungu wa kweli. Saa imefika hautaishi na waganga tena. Saa imefika hautaishi na waganga tena, na wachawi tena, na watu wa mawakala wa shetani hautaishi nao, kwa maana ni saa ya kumwabudu Mungu wa kweli. Hata mahali unakoishi, nyumbani kwako, majirani zako, ni saa ya wao kumwabudu Mungu wa kweli. Kama unanielewa, hebu sema amen ya nguvu katika jina la Yesu. Haleluya, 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 haleluya! Pigia Bwana makofi na vigelegele katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya! Yesu ni Kristo. Mambo haya yanatimia kwa mtu ambaye lazima amepokea wazo la kimungu katika maisha yao, katika maisha yake. Nimekwambia saa shida inakuja mbele ya mtu, lazima ili uweze kuitatua unahitaji upate wazo. Na wazo lenyewe sio wazo lako, sio wazo la mtu, sio wazo la dunia, bali wazo la nani? La Mungu mwenyewe. Pigia Bwana Yesu makofi na vigelegele. Wazo. Hebu sema wazo. Wazo la kimungu. Maandiko yanasema katika ile Mathayo 16 mstari wa 21 mpaka ule wa 23, Yesu anaanza kuambia wanafunzi ya kwamba saa zinakuja nitapelekwa mbele ya wakuu wa baraza, wakuu wa makuhani, alafu watanichukua, watanitesa, alafu kisha nitakufa, alafu baada ya siku tatu nitafanya nini? Nitafufuka. Alafu mwanafunzi mmoja anaitwa Simon Petro akamkemea. Hiyo ni Biblia. Labda mtu kama kuna mtu amefungua hapo dakika moja tu, kama kuna mtu amefungua hapo asome 16 kitabu cha Mathayo 21 mpaka 23 pale. Wazo hili haya yatimie kwako, unahitaji uwe na wazo la kimungu, sio wazo lako wewe.
Tangu wakati huo Yesu alianza kuwaonya wanafunzi wake ya kwamba imempasa kwenda Yerusalemu na kupata mateso mengi kwa wazee na wakuu wa makuhani na waandishi na kuuawa, na siku ya tatu kufufuka. Petro akamchukua akaanza kumkemea akisema,
Petro anaanza kumkemea Yesu.
"Hasha Bwana, hayo hayatakupata."
Hayatakupata.
Akageuka akamwambia Petro, nenda nyuma yangu, Shetani u kikwazo kwako,
Akageuka akamwambia Petro, nenda nyuma yangu, shetani u kikwazo kwangu, maana uyawazi yaliyo ya Mungu bali ya wanadamu.
maana huyawazi yaliyo ya Mungu bali ya wanadamu.
Nisikilize, saa tatizo linakuja mbele yako, unahitaji upate wazo la Mungu wa mbinguni katika jina la Yesu. Hebu sema amina, sema amina, sema amina. Hebu sema Bwana Yesu, kuanzia sasa katika mambo yangu yaliyo magumu, naomba wazo lako, naomba wazo lako lifunike maisha yangu, liongoze maisha yangu. Nisikilize, mawazo ya Mungu hayana huzuni ndani yake. Mawazo Mungu anayotuwazia ni mawazo ya amani. Wakati mwingine kweli kuna shida, wakati mwingine kuna vita, lakini mawazo ya Mungu ni mawazo ya amani katika jina la Yesu. Nadhani katika Yeremia 29:11 anasema, nayajua mawazo unayowawazia ni mawazo ya amani, ya kuwapatia matumaini. Ongeza makofi kwa Yesu. Sasa wakati mwingine kunapokuwa kuna vita au kuna mambo magumu, watu wengi hawapokei mawazo ya nani? Ya Mungu wa mbinguni. Wananyanyuka na mawazo aidha ya wao wenyewe au mawazo ya dunia hii. Wakati huu tunaoendea, siku hizi tunazoziishi hapa duniani ni siku za kutembea na mawazo ya nani? Ya Mungu wa mbinguni. Mpige Bwana Yesu makofi na vigelegele. Haleluya. Nasema haleluya. Nasema haleluya.
Mawazo ya Mungu, mawazo ya Mungu. Wewe unaonaje? Waraka unaandikwa na waraka ambao umesainiwa na mfalme na mawaziri haubadilishwi, lakini Bwana ndani yake kumemjia nini? Mawazo ya kuomba siku mara ngapi gereza, lakini wana wazo la kufanya ibada. Ni kweli wako ndani ya gereza, wana wazo la kutumika na Bwana. Ni kweli wako ndani ya gereza, mambo ni magumu, mambo hayaendi, lakini wana wazo la kumsifu Mungu wao, wanamwabudu Mungu wao, wanamuinua Mungu wao. Maandiko yanasema kufumba na kufumbua, tetemeko likatokea, malaika wa Bwana mmoja, sio wawili, mmoja akashuka katika gereza, milango yenyewe ikafunguka. Makofi na ayayayayayayayaya. Wazo la kimungu. Nitafundisha vizuri wiki hii. Nitafundisha vizuri. Wazo la kimungu, wazo. Katika mambo yako una wazo la nini? Nini wazo unalo? Katika jambo lote lililo gumu una wazo gani? Una wazo gani? Angalia wana wa Israeli wamefika bahari ya Shamu. Sasa utaona hapa makundi mawili yanatokea. Kundi la kwanza, mawazo yao wanasema, Bwana tulikwambia usitoe wapi kule Misri, kwa maana kule kuna sehemu ya kuzika. Angalia mawazo yao ya ujinga kabisa, ya kufa. Wanawaza kufa, hawamuoni Bwana, wanawaza kufeli. Yaani mawazo yao ya ajabu kabisa. Wakaanza kumnungunikia. Tena maandiko yanasema hivi, wakaanza kumnungunikia Musa. Yaani wamesahau yale mapigo 10, 9, 9 wameyasahau. Mungu amefanya maajabu kule Misri, wamesahau. Wamesahau uwezo wa Mungu alionao, wamesahau. Wanamtwisha sasa Musa mizigo. Bora tungefia kule Misri. Haya ndio mawazo waliokuwa nayo. Bwana Yesu atusaidie kanisa. Ufikie kiwango uwe na mawazo sahihi ya Mungu wa mbinguni. Usifanye mawazo, usifanye utatuzi unaotokana na mawazo yako. Fanya utatuzi unaotokana na mawazo ya Mungu wa mbinguni katika jina la Yesu. Oh, haleluya, haleluya, haleluya. Pigia Bwana Yesu makofi na vigelegele katika jina la Yesu. Mawazo mpaka wakasubutu kumuingizia Musa mtumishi wa Bwana roho ya hofu, roho ya woga, na yeye akaanza kulia kama mtoto. Eti anamwendea Mungu analia. Mungu anamuita Musa, Musa, kwa nini unanililia? Maana yake Musa hakutakiwa kulia, kwa maana yeye tayari ni shujaa. Yeye tayari anamjua Mungu wake. Yeye tayari analijua neno la Mungu. Yeye tayari anajijua yeye anaweza kutatua. Maana alitolewa, alikaa jangwani, akatoka jangwani, akaenda Israeli. Yaani kutoka kuwa kuchunga mifugo ya mkwe, si ndio? Anaenda kuongoza wana ambao wako Misri wamefungwa. Maana hicho kitendo tu kinatosha kujijua kwamba wewe ni nani, unaweza kutatua matatizo au huwezi kutatua matatizo. Na anamwambia Mungu, nikifika kule niwaambie nani kanituma. Mungu anamwambia mwambie mimi ambaye niko nitakaye. Katika maajabu yote na ishara zote ambazo Mungu alifanya, Israeli walifuta kabisa. Wanaona vitu vya ajabu ajabu. Na kuombea usiwe wewe katika jina la Yesu. Bwana akusaidie katika jina la Yesu. Ujijue wewe ni nani katika jina la Yesu. Beba mawazo ya Mungu mwenyewe kwa jina la Yesu. Musa anamwambia sikiliza, nina wazo nimekuja nalo. Wakabaki wanamsikiliza. Simameni, simameni tu. Hauhitaji mambo mengi. Simameni tu. Alafu ukisimama utauona wokovu wa Bwana. Bwana atawapigania na ninyi mtanyamaza kimya. Why? Na wakati bahari ya Shamu hii hapa. Bahari ya Shamu hii hapa. Tusimame sasa na tusimameje wakati bahari ya Shamu hii hapa na maadui wale kule wanakuja, tunawezaje kusurvive hapa? Anawaambia simameni. Alipoona wamekata sana, wanataka kujitetea kibinadamu, Musa naye akakata tamaa, akaanza kulia, akaenda kuomba. Ukisoma mstari wa 10 nadhani pale, akaanza kuomba, Wakati anaomba ndo Mungu anamwambia, wewe Musa, kwa nini unanililia? Maana yake hakutakiwa kulia. Anatakiwa ajue siri za ushindi katika maisha yake. Piga Bwana Yesu makofi na vigelegele. Ninakubariki. Wenda unaweza usielewe nini namaanisha, lakini nakubariki asubuhi ya leo na mchana wa leo, ufahamu huu Roho wa Mungu auweke ndani yako katika jina la Yesu. Nasema uweke ndani yako katika jina la Yesu. Miongoni mwa watu ambao unatakiwa wao wakubwa katika hii dunia ni wewe hapa. Ni wewe hapa kwa jina la Yesu. Miongoni mwa watu ambao unatakiwa watatue matatizo makubwa na mazito ni wewe hapa unayenisikia hapa kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Hakuna kulia. Alafu Mungu anamwambia umeshika nini? Anasema nina fimbo, na fimbo tu. Na fimbo. Wewe angalia, kumbe kila kitu anacho yeye mwenyewe. Anacho. Wazo. Ndio Mungu anamwambia, okay, una fimbo, fanyaje? Wasoma Biblia, ufanya nini? Piga maji. Wazo la nani? La kimungu. Lakini kundi lingine lina wazo la kufa, alafu likazikwe. Ndio roho ya dini kuanzia hapo sasa ndio inawatishia watu, siku mkifa hamtazikwa, hatuwaziki. Sasa unakuta mtu anakuja hapa, mfano kama hapa, bahati mbaya sasa sisi hapa hatujatenga sehemu ya kuzika watu. Siku moja tukaingia kwenye kikao na wachungaji. Takushangaza hii nataka kusema. Tukawa tunajadili kwamba ili tuwapate watu tuwe na sehemu iliyoandaliwa rasmi kwa ajili ya kuwazika watu. Nikasikia signal. Yaani ina maana mtaka kuruhusu roho ya mauti ikawakate watu. Nikasema, nikamwambia jamani, tuache watu wa dini wawafunge watu hivyo. Lakini miongoni mwa waliofungwa huko kuna watakaofunguliwa macho. Hivi sasa mfano ngoja nikuulize swali. Mimi sasa ndo nimededi sasa. Dini wamekataa kufanya nini? Kunizika. Ndo nimededi sasa, siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne. Na achilia tu siku hizi tunamshukuru Mungu kuna hizi nini zinaitwaje hizi? Hizi sijui ni nini hizi, nimesahau zimenitoka. Sijui ni friji, sijui ni tena siku hizi zimekuja mpaka angalau mtu anadungwa sindano hatoi harufu. Sasa tuchukulie kwamba sasa hamna hizo huduma sasa ndo nimekufa. Mwenye faida ni nani? Mimi niliye kufa aliyoko hai? Sasa mimi nikioza anayebarikiwa ni nani? Perfume nzuri. Yaani mpende msipende mtaenda kuzika tu. Sasa kwa sababu watu kufunga ufahamu, nakuta mtu anasema hivi kweli wachungaji hizi kanisa za Kipentekoste hizi hazina hata sehemu ya kuzika watu jamani. Na watu wanaona kuzikwa eti si ndio maarufu au ndio unakuwa nahisi ameenda mbinguni. Wewe yaani mtu akishakata kamba saa hiyo hiyo hajatolewa pale kitandani alikuwa amelazwa kupelekwa kule sijui mochwari. Pale pale mawili ameshatokea. Aidha kaenda mbinguni au wapi? Jehanamu. Imeishia hapo. Sasa umezikwa, umevaa suti, umezikwa na nini hizi tanzanite sijui na dhahabu, umezikwa na jeneza kubwa ya kifahari, haina maana yoyote. Yaani hata na nawapenda wenzetu hawa wanawapenda sana. Wao wanarushia tu. Sana sana wanachokifanya wanakupigisha tu magoti ili kule uendelee kuwaombea. Lakini nadhani nzuri ni hii hapa ya wale wenzetu kwenye Agano la Kale, wanaenda kumzika ndugu yao. Wakati wanaenda kumzika wakakutana na maadui kule wavamizi. Wakasema we nani anakubali kufa kaishatembea. Wakarusha kwenye kaburi la nani? La nani? La Elisha. Wakarushia mule tiki twi. Wao wakatembea. Hawakuleta kwamba tunataka tumzike kishujaa au sijui kinini, wakarushia kule. Lakini waliporushia kule cha kushangaza kingine, yule bwana alipoigusa ile mifupa tu ya Elisha akafufuka na yeye, wakashangaa. Wakati wanakimbia na yeye yuko nyuma yao. Ongeza makofi na vigelegele. Sasa hiyo ni mifupa, si ndio? Imemfufua aliyekuwa anazikwa pasipo heshima. Sasa sembuse mimi na wewe tuna Yesu ndani kabisa. Piga Bwana Yesu makofi na vigelegele. Haleluya. Simama kwa miguu yako. Wiki hii ni ujumbe naendelea nao. Nitafundisha kwa undani siku ya Jumanne na Alhamisi. Haleluya. Simama kwa miguu yako.
Sehemu yangu, rafiki yangu wewe, katika safari yangu natembea na wewe. Bwana sehemu yangu, Bwana u sehemu yangu, rafiki yangu wewe, katika